Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Naam, kama kawaida siku ya Ijumaa huwa tunazungumzia mawili matatu kuhusiana na imamu wetu Imam Mahdi au mambo yanayohusiana na Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Katika kikao kilichotangulia tulizungumza kuhusu kuhusu alama zile mojawapo za kudhihiri kwa imam, na tulisema ya kwamba kuna alama nyingi. Alama miongoni mwa hizo alama kuna alama tano ambazo wanasema hizi ni hatmi, yani kwamba lazima ziwe zitatokea vyovyote vile, haziwezi kubadilika. Naam, zisizokuwa hizo tano, kama ndio vile zimeelezewa kwenye hadithi, zinaweza kubadilika. Kunaweza kupatikana kitu kinachoitwa albada. Albada ni katika akida yetu sisi Mashia kwamba kitu Mwenyezi Mungu anaweza kujulisha alafu akabadilisha, akaamua kukibadilisha. Hiyo ndio inaitwa bada, kama vile ilivyotokea kwa Nabii Yunus alayhi salam. Alijulishwa ya kwamba watu wake kwa sababu hawakumkubali wataangamizwa, lakini alipoenda alirudi akakuta ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu amebadilisha uamuzi wake na ikawa hawakuangamizwa. Sasa ikawa hiyo inaitwa bada yani. Sasa tukirudi kwa upande ya hawa hizi alama tano, miongoni mwa hizo alama tulisema kuna As-Sufyani ambaye tulielezea, na tulielezea pia alama nyingine ambayo tulielezea ni Al-Yamani. Hicho kikao kilichopita tulielezea. Leo tunataka kuelezea kuhusu alama nyingine ambayo ndio inaitwa Al-Khorasani. Hii ni katika alama pia za kudhihiri kwa Imam Mahdi. Al-Khorasani ni nini au ni nani? Khorasani ni mtu anayetoka Khurasan au amenasibishwa kutoka Khurasan, na inasemekana huyu Khorasani atakuwa yeye kutoka kwake na kutoka kwa Yamani na kutoka kwa Sufiani watakuwa wametoka wakati mmoja. Al-Khurasan, Khurasan hasa ni maeneo gani? Khurasan ni maeneo kwa sasa hivi ni maeneo ya Iran. Katika Iran maeneo yanaitwa Mashhad, yani hata ingawa siku za zamani Khurasan ilipokuwa ikitajwa ilikuwa ni pana, inachukua maeneo makubwa sana. Sasa anapoitwa yani mtu ambaye ni Khorasani, yani ananasibishwa kutokana na maeneo hayo, yani ni mtu ambaye ametoka katika hayo. Kuna ibara nyingine ambazo zimetumika ambazo watu wamezifasiri na kuziunganisha. Kuna zinaitwa nini, hadithi zinazungumzia kwamba kutakuwa na rayat sud. Rayat sud yani bendera nyeusi ambazo zitatoka upande huo wa mashariki, yani upande wa maeneo hayo pia ya Khurasan au ya Iran. Khurasan yani iko ndani ya Iran, na tukitaja tutakuwa tunamaanisha kwamba Khurasani ni mtu ambaye atakuwa ametoka maeneo ya Iran, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa siku za zamani itakuwa ni maeneo hayo hayo, na tukitafsiri kwa kufatana na Khurasani ya kisasa pia bado iko ndani ya Iran. Sasa Rayat Sud wanasema ambazo ndio zitakuja kumuinua, ukiunganisha hadithi zinazozungumzia kuhusu Rayat Sud na zinazozungumzia kuhusu Khurasani unakuta ni kitu kimoja, yani kwamba huyu Khurasani atatoka katika siku hizo baada ya kuwa Imam amedhihiri, na atakuja kumtetea Imam na atakabiliana na Sufiani na atamshinda Sufiani. Ataelekea kutoka maeneo yake hayo ya Sharq na Sharq mashariki, na ataelekea mpaka Al-Kufa, Na kutakuwa na vita vikali huko katika mji wa Al-Kufa ambapo As-Sufyani atakuwa atamshinda Sufyani. Sufyani kama tulivyoelezea kwa kiwango fulani ni kwamba yeye naye atakaposikia kwamba imamu amedhihiri atatuma kundi kuelekea kumfata imamu huko mji wa Madina. Hilo kundi litakapoenda kufata imamu wataangamizwa wote, na yeye baadaye ndio ataletewa habari kujulishwa ya kwamba watu wake wameangamizwa. Kuangamizwa vipi? Watamezwa na ardhi, khasfun bil baida, kama vile aya hadithi zinasema. Ama Khurasani atapigana na atakuja atamfanyia bai'a imam, na atakuwa katika pamoja na kundi la imam kama vile Al-Yamani atakavyokuwa. Huyo Khurasani ni nani? Riwaya zingine zinaonyesha yeye atakuwa na yeye ndio ni kama ni kiongozi, lakini atakuwa na mwanajeshi ambaye ndio atakuwa yeye atakuwa ndio mwanajeshi mkuu ambaye anasimamia jeshi lake. Jina lake mara katika hadithi zinamuita Shuaib ibn Saleh, na zingine zinafanya kinyume chake, yani Saleh ibn Shuaib, na kuna zingine wanasema labda ndio huyo anaitwa Ibn Muslim, unaona. Lakini wengine wanasema Ibn Muslim ndio yeye huyo Khurasani, lakini wengine wanadhoofisha hadithi hii au kauli hii ya kwamba ndivyo. Sasa huyu Shuaib ibn Saleh yeye nini yake, asili yake na kizazi chake ni Tamimi. Tamimi yani katika Waarabu wako na tuwaita nini makabila. Sasa yeye atakuwa ni Tamimiyun na sura zake zitakuwa zinaelekea kwenye, sio kwa weupe vile vile, watakuwa rangi yake inarudi upande wa sio mweusi, lakini wanasema nini rangi ambayo ni inaelekea kwenye weusi. Na yeye atakuwa ni mwanajeshi mkali, na yeye ndio baadaye, baada ya kuwa ameungana na nini, yeye ndio atakuwa kiongozi katika vita, yani kiongozi katika jeshi la Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Na pia Allahumma salli ala Muhammad wa al Muhammad. Na pia vile vile katika kuelezea hali za huyu Khurasani, wanasifia zile hadithi zinazoelezea sifa yake. Zingine zinaelezea kwamba ni kijana au ni mtu ambaye mwenye sura nzuri, mwenye kupendeza, na ana alama kwenye ile alama nyeusi ambayo mtu saa zingine huwa wanasema ile nyeusi kwenye uso wake, au la kwa mkono wake wa kulia. Nyingine pia zinasema la mkono wa kushoto, au nyingine pia kwa alama kwenye bega lake. Yani hiyo ndio alama mojawapo ya nini yake ambazo zinatajwa kuhusiana na huyo Khurasani. Na yeye anatokana na kizazi cha Imam Hassan au Imam Hussein alayhi salam, huyo Al-Khorasani. Kwa hivyo katika baadhi ya hadithi pia anaitwa Al-Hashimi, yani kwamba anatokana na Bani Hashim pia vile vile, au anaitwa Al-Hasani, kitu kama hicho. Okay. Kwa hivyo huyo ndio nani Al-Khorasani, na atakuwa katika hizo zama na atasaidia Imam, na kutakuwa na vita kadhaa ambavyo vitapiganwa katika zama hizo, sio tu Al-Kufa, katika maeneo mengineyo pia kutakuwa na hali kama hii. Haya ni maelezo kwa ufupi sana kuhusiana na huyo Al-Khorasani, na nafikiri inatutosha kwa leo insha Allahu Taala. Labda tukipata fursa nyingine tuweza kumzungumzia zaidi kama zipo, hata ingawa mazungumzo au hadithi zilizoko kwa upande wetu Mashia sio nyingi sana pia zinazomfafanua. Ndio kwa vitabu vya Sunna, Ahlu Sunna pia wana hadithi zinamuelezea yeye Al-Khorasaniy pia vile vile, na kwa maelezo pia mengineo, na insha Allah tutosheke na hilo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiwa kuna nafasi maswali.